Hayuko tena Konde Gang. Mpaka leo hii Anjella hajaposti tena kitu chochote kwenye ukurasa wake wa Instagram tangia Oktoba 5 mpaka leo, na pengine hii ni kwa sababu akaunti yake Instagram huenda ikawa inashikiliwa pia kwa sababu digital platform zake zinakuwa chini ya uongozi. Sasa mambo yameendelea kuwa mengi. Harmonize naye ana haya ya kuzungumza juu ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii, maneno yamekuwa mengi. Sasa naona Harmonize anajaribu kidogo kumweka sawa Anjella, japo ni indirect way anajaribu kufumba, lakini moja kwa moja ujumbe ni wa Anjella. Lakini pia endelea kubaki na mimi kwa sababu nitakuletea maneno ambayo amezungumza H Baba, na ukumbuke kwamba H Baba alikuwepo pale Konde Gang, kwa hiyo anaelewa siri nyingi sana za pale na ameweza kuzungumza kitu. Amezungumza nini? Stay tuned there.
Believe on you, just stick on your way, mtangulize Mungu mbele. No matter what them say, just focus to the plan, just be you. Usibadilike, usikubali mtu yote anakubadilisha. Mtangulize Mungu. If God loves you, even the world is against you, you're gonna be the winner at the end of the day. So mtangulize Mungu is to inspire you na kukuongezea nguvu, kumotivate.
Okay, so huyo ni Harmonize anajaribu kuzungumza maneno fulani hivi ambayo ukisikiza kwa makini na ukatumia utashi wako utagundua kwamba kwa namna moja ama nyingine alikuwa amemdedicate Anjella, lakini ndo vile tena hataki kuenda direct moja kwa moja kusema kwamba haya maneno ni ya mwanadada Anjella, kwa sababu naona hata comments za watu wa Konde Gang wengi wanamwambia Anjella kwamba hataki kusikiliza maneno ya watu, wao wakiwa wanaamini kwamba Anjella amedanganywa na watu huko nje na ndio maana ameamua kukubaliana na maamuzi ya bosi. Pengine walitaka ba mpigie magoti, we don't know, kwa sababu aliamua kuvunja mkataba ni bosi mwenyewe Harmonize ndio ameamua kuvunja mkataba, lakini swala zima sasa la kuachia platform za Anjella ndio linakuwa shughuli. Hebu tusikize H Baba naye ana lipi la kuchangia katika hiki ambacho kinaendelea baina ya Konde Gang pamoja na Anjella.
Niliwaambia na nikasema sitaki mazoea. Mwamba bado naendelea kunitumia tumia watu, nakwambia kabisa sitaki mazoea na wewe. Umejimaliza, ulishakuisha kwa sababu hutaki kulipa watu fedha zao, unajifanya wewe ni mtu wa dhuluma. Endelea na dhuluma yako baba. Wewe si unajua kudhulumu watu, endelea. Semaji amekufika shingoni, unanitumia watu. H Baba, H Baba, nataka nikwambie kitu kimoja. Usijihangaishe na mimi. Usijihangaishe na mimi. Mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Mkwanja kila bet. Nalipwa fedha vizuri, nimeridhika. Fanya mambo yako uniache. Naona mnajibishana wewe na Mwii. Ja, malizaneni mambo yenu. Niliwaambia mtafika kokote, niliwaambia wewe usijifanya master kudhulumu mpaka unilipe fedha zangu ndio utasimama. Niliwaambia.
Mwijaku ameingia katika hii sakata na yeye baada ya kusema kwamba hajafurahishwa na kitu ambacho amekifanya Harmonize na anataka kumchukua Anjella na atamsaidia. Hayo ni maneno ya Mwijaku jamani, sio maneno yangu. Lakini pia H Baba analalamika siku nyingi sana kwamba na yeye pia amefanyiwa dhuluma. Analalamika sana amefanyiwa dhuluma pale Konde Gang kwa sababu kuna kazi amefanya na Harmonize alafu Harmonize hajataka kumlipa. Kwa hiyo imekuwa ni kelele kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. H Baba anazungumza kila siku. So hiki ambacho kimetokea, na ukumbuke kwamba H Baba Mwijaku alikuwepo pale Konde Gang, yani walikuwa na wao pia ni machawa wa Konde Gang, lakini sasa hivi H Baba amesaliti chama na anaanza kutoa siri za kambi. Sasa ni kitu kibaya sana. Mwenyewe anakuambia kwamba niliwaambia kwamba hamtafika popote, lakini sasa anadai pesa zake ambazo alikwenda kufanya show na hakulipwa. Yani Harmonize anakwenda na H Baba, H Baba anafanya show halafu hajamlipa. Kwa hiyo H Baba iko ndo kinamuuma na ndio anachokidai. Sasa Mwijaku yeye amesema kwamba anataka kumsaidia Anjella. Mfupa uliomshinda fisi. Je, hivi ataweza kweli au tumpe muda tuone na kwa kuwaje? So tunasubiri na sisi tuweze kuona, manake tumezoea kuona kwamba huyu ni DC wa Insta na ni mtu ambaye anapenda sana attention. Kwa huenda ikawa labda anataka kutumia tu hii opportunity ili kuweza kukuza jina lake zaidi ili aweze kuzungumziwa, mwisho wa siku apate matangazo na vitu kama hizo. Lakini sasa Anjella nafikiri pale ni pesa nyingi sana ambayo inahitajika kwa ajili ya kwenda kutibu ule mguu, lakini Cha ajabu ambacho mimi binafsi waga kinanishangaza ni kwamba wasanii kama wasanii wanashindwa vipi kwenda kuwapeleka ndugu zao, marafiki zao, wasanii wenzao kwenda kutibiwa, ili hali wanatuaminisha kwamba wao ni wasanii ambao ni matajiri, wana pesa sana na tunaona bata wanalokula. Sasa inakuwa vipi wanashindwa hata kumchangia bukubuku mwanadada Anjella ambaye naye tayari ameshakwisha kutambulika katika tasnia, akaenda akafanyiwa operation ama matibabu ya aina yoyote ambayo yanahitajika na yeye aweze kupona. Mimi nashindwa kuelewa. Lakini pia kuna maoni, baadhi ya maoni ya watu ambao niliweza kuyaona siku ya jana kupitia ukurasa wetu huu wa YouTube. Kuna mtu alicomment akasema kwamba Diamond angeweza kumsaidia, lakini ataogopa kuonekana anajipendekeza ama labda anatafuta kiki ama kuna kitu ambacho anakitengeneza kule Konde Gang, na ndio maana Diamond ameamua kukaa kimya, hajishughulishi na huyo mwanadada. Ukumbuke Diamond ameshasaidia watu wengi sana sana, akiwemo yule Hawa Nitarejea ambaye pia ni ex wake yule jamani, kama mlikuwa mjui, aliyeimba naye Nitarejea, yule Hawa wa zamani sana. So alimsaidia Hawa akaenda India akafanyiwa matibabu kwa ajili ya tumbo lake, alikuwa na ugonjwa wa ini nadhani, akapona kabisa. Sasa Anjella mpaka sasa hivi amefanya kazi Konde Gang, akapewa gari ya kutembelea, lakini swala la mguu mpaka leo linakuwa bado ni kitendawili katika kuhakikisha wanamtibia. Jamani, mimi kiukweli hata bado sijaelewa yani imekaje. Kwa hiyo wasanii wote hawa anashindwa kuwa na roho ya huruma, wakamchangia mwanadada akaenda, kwa sababu ukiangalia Majizo yuko karibu na Harmonize, kuna huyu anaitwa Jembe ni Jembe yuko karibu na Harmonize, na wote hao ni matajiri. Na maana hawa wawili tu wangejichanga, wawili tu, Jembe ni Jembe na Majizo, basi wangeweza kupata pesa kuweza kumpeleka Anjella kwa ajili ya kwenda kufanyiwa matibabu. Huu ni ujumbe wa Mwijaku, anasema kwamba niko tayari kumsaidia Anjella kama kweli anayoyapitia kutokea Konde Gang ni ya kweli, basi namuomba bosi wangu Joseph Kusaga amsaidie kwa kutia nguvu yake, na mimi nitajitolea moja, makazi, yani atampa Anjella pa kukaa, lakini mbili, atajitolea gharama ya maisha, na tatu, atajitolea studio time na bosi wake huyo Joseph Kusaga. Anamuomba sasa bosi wake awekeze kwa huyo binti. Sijui sasa huyo bosi wake alimjibu vipi. Afu kingi Mwijaku, haya maneno kweli ya kuja kuzungumza Instagram ama alitakiwa MDM moja kwa moja bosi wake, wakayajenga wakafanya mambo yao. Sasa mimi naona hapa wanachofanya ni kutafuta kiki tu kupitia tukio hili ambalo linaendelea huko. Amemtag sana huyo bosi wake, na nikasema ama nimeona kwamba sio mbaya kama tutapitia maoni. Kuna wengine wanakuambia kwamba wewe mwenyewe unalelewa na mkeo, tena uongeze shida nyingine. Akwambia mimi mwenyewe niko tayari kuweza kumsupport Anjella, huyu dada ana kipaji sana jamani. Ehe, maoni ni mengi. Mwingine anakuambia tatizo hawi karibu na wasanii wake, akajua wanakwama wapi. Yeye yuko zake bize na Kajala, itamkosti shauri yake. Utadhani ndio anabalehe vile jamani. Okay, mwingine anakuambia yes, akili kubwa, piga hela sasa mwenye mziki, ila hazitakusaidia kwenda hija Maka, ndo ujinga wa hela ya mziki pamoja na pombe. So maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli, kila mtu anazungumza la kwake juu ya sakata la Anjella, Harmonize, Mwijaku, H Baba na watu wengine hapo Konde Gang. Lakini Mwijaku alichokizungumza ndo iko jamani, yuko tayari kabisa kumsaidia Anjella, lakini kubwa ni kwamba mabosi zake nao pia waweze kutia baraka. Anataka baraka za mabosi zake kina Kusaga. Kama mnavyofahamu, Joseph Kusaga ni bosi wake hapo Clouds, ana share zake Clouds, lakini pia ana share Wasafi. Kwa hiyo Clouds na Wasafi ni ndugu guys, kama mlikuwa mjui, wana kaundugu fulani hivi, alafu wanajifanyaga wanabifu, wanatuchezea mchezo hawa mjue. Okay, mimi sina la ziada guys. Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.